Siku ya Amani Duniani huadhimishwa kila tarehe 21 Septemba ya kila mwaka. Lakini mwaka huu wameamua wenzetu wa Umoja wa Mataifa kufanya maadhimisho haya leo tarehe 19 Septemba hapa jijini Tanga. Na alikuwa ananieleza Stella kwamba wameamua kuja katika mkoa wa Tanga kwa sababu mkoa wa Tanga una sifa moja kubwa ya amani, upendo na mshikamano baina yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutambua kwamba watu wa Tanga wanapenda amani, watu wa Tanga wanapenda umoja, watu wa Tanga wanapenda mshikamano, ikiwa ni moja ya sehemu ya kujenga na kudumisha amani ndani ya nchi yetu. Lakini kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amani ipo katika nchi yetu, kwa sababu pia uwepo wa maradhi ni moja ya changamoto ambayo inaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Ndugu zangu wageni waalikwa, kama tulivyoelezwa kwamba maadhimisho ya Siku ya Amani Duniani yanafanyika mkoani kwetu kwa namna ya kipekee kabisa, ambapo kumekuwa na mbio za amani, Amani Fun Run, za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 15. Sote tunatambua kuwa afya ni jambo la msingi kwa kila binadamu, na ili kuwa na afya bora yatupasa kuzingatia kanuni za afya ikiwemo kufanya mazoezi mara kwa mara. Na nimefurahishwa sana kwa namna ambavyo vimejitokeza vikundi vingi sana vya jogging katika jiji letu la Tanga. Kwa kweli nawapongeza sana, na nitoe wito kwa halmashauri mbalimbali pamoja na mikoa mbalimbali kuhamasisha wakazi hususan vijana, wanawake na wanaume kuanzisha vikundi vya kukimbia ikiwa ni sehemu ya kuzingatia afya bora ikiwemo kufanya mazoezi. Na mimi nikiwa waziri wa afya uwaga ninasikitika sana kuona tunatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya tiba badala ya kinga. Sehemu kubwa ya kinga ni kufanya mazoezi pamoja na kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa, ikiwemo kuepuka sukari nyingi, kuepuka chumvi nyingi na kuepuka mafuta mengi. Suala la amani tumeelezwa, na mimi nataka kuendelea kulisisitiza kwamba linaanzia katika ngazi ya familia, ngazi ya kaya, ngazi ya mtaa, ngazi ya kata au kijiji na ngazi ya taifa. Na nimetaarifiwa kuwa kabla ya maadhimisho haya ya Siku ya Amani Duniani kulikuwa na mijadala mbalimbali iliyofanyika kwa njia ya mitandao ili kuweza kuwafikia wadau wengi wa amani na Watanzania kwa njia ya mitandao ili waweze kupata elimu kuhusu amani, ili waweze pia kutambua umuhimu wa amani katika nchi yetu. Na katika hili naomba nisisitize kwamba amani huanzia katika ngazi ya familia. Hivyo tunao wajibu kama familia kuimarisha upendo, mshikamano na maelewano baina yetu. Inasikitisha sana pale ambapo katika familia mtoto ananyanyaswa, badala ya kuelekezwa anaelekezwa kwa vitisho, kwa lugha kali ya kutisha, ya kuogopesha, ili tuweze kujenga taifa la Watanzania linalopenda na kuheshimu na kudumisha amani. Tunatakiwa kuwalea watoto wetu katika maadili na misingi bora ya Kitanzania. Kwa kwenye hili nitoe wito kwa wazazi kutumia muda wetu kuwafundisha na kuwaelekeza watoto wetu umuhimu wa amani, umuhimu wa kupendana, umuhimu wa kuheshimu wakubwa, lakini pia kuwapenda watoto na wakubwa wenzao. Kuwapenda watoto wenzao, lakini pia na kuwaheshimu wakubwa. Ninaamini kabisa endapo Tutaelimisha kuhusu umuhimu wa amani katika ngazi ya familia, then tutaweza kujenga na kudumisha amani katika ngazi ya jamii na taifa kwa ujumla, na hivyo kuleta maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya amani duniani ambayo inasema tujenge amani kwa pamoja bila kuzingatia umri, dini, kabila wala kipato. Tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu kwa sababu pia ndiyo tutapata maendeleo ya kiuchumi na kijamii kama alivyodhamiria na ilivyo ndoto ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kuifanya Tanzania kuwa ni nchi yenye uchumi wa kipato cha kati ambayo itakuwa na maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika maeneo yote ya mijini na vijijini. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku ya amani duniani, naomba pia tuendelee kuyapongeza majeshi ya Umoja wa Mataifa, ambapo nasi Tanzania tunao askari wetu ambao wameweza kushiriki katika ulinzi wa amani kuanzia mwaka 2006, ikiwa ni takriban miaka 13 ya ushiriki wake. Kipekee pia tunapenda kuyapongeza majeshi yetu Tanzania kwa kuendelea kusimamia amani na usalama wa Watanzania, na tunaendelea kuwaomba Watanzania kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za nchi ili tuendelee kuifanya Tanzania kuwa ni mahala salama kwa ajili yetu, watoto wetu pamoja na wajukuu wetu.